Tuangalie visingizio au sababu ambazo zinawafanya watu kushindwa kuweka au kuongeza akiba na namna gani unaweza ukakabiliana navyo. Actually naviita visingizio, japo watu wengi wanapenda kuviita sababu, kwa sababu ukiviangalia vizuri, yani sio sababu ya wewe kuto kuweka akiba au kuto kuongeza akiba. Ukiviangalia vizuri, japo watu wengi wanadhania kama ndio sababu, lakini kimsingi tunasema ni visingizio. Vikiwa visingizio, manake unaweza ukavishinda, ila ukisema sababu, mara nyingi unaweza ukajifanya kama vile ndio unazibariki zikakufanya zikakujengea tabia ya kuto kuweka akiba. Sasa hivi visingizio kwa kiasi kikubwa viko viwili. Cha kwanza, unakutana na watu ambao wanasema kipato changu ni kidogo, yani always ye kazi yake kusema kipato changu ni kidogo, ambapo kukabiliana navyo kimsingi lazima ujenge attitude ya kwamba in fact kuweka akiba sio habari ya kipato, bali ni tabia. Regardless unapata shilingi ngapi, unaweza ukaweka akiba, isipokuwa mtakachotofautiana ni kiasi cha akiba cha kuweka. Kwa hiyo kuweka akiba ni kipato, ni kama kutoa. Watu wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kuna mwingine anapata pesa nyingi huwa hatoi, mwingine anapata kidogo, lakini katika hicho hicho kidogo anatoa. Same applies kwenye kuweka akiba. Kuna mwingine anapata akiba pesa nyingi, lakini haweki akiba. Kuna mwingine anapata fedha kidogo, hiyo hiyo kidogo anaweka akiba. Na ndio kuna vitabu wameandika watu wanasema ujanja sio kutafuta pesa, ujanja ni kuweka akiba. Unaweza ukawa uko very smart katika kutafuta pesa, lakini in fact kama uweki akiba, anaweza akakuzidi mtu ambaye yeye anapata pesa kidogo lakini anaweka akiba. Mfano mzuri, kwa mfano watu wanaofanya kazi kwenye sehemu ambao always anapata uhakika wa kupata hela kila siku, kwa mfano kama wavuvi. Asubuhi ameingia bwawani anapata samaki wake, au kwenye bahari anapata samaki, akitoka anauza wote, anatumbua zote, kesho anaenda kuanza upya. Kwenye migodi, wale wachimbaji wale wanaoingia wale wanaochimba kwenye migodi, wale wachimba madini, pata a lot of money, anazitumia zote, afu anarudi kwenye negative kabisa, yani mpaka anaanza kuuza vile vitu ambavyo alikuwa amevinunua kwa bei za kutupa kabisa. Kwa hiyo tunasema kuweka akiba sio tabia, sio kipato, bali ni tabia. Na kama huwezi kuweka akiba kwenye kipato kidogo, hata kikiongezeka pia huwezi kuweka akiba kama sio tabia yako. Kiongezeka wewe unasema nasubiria kiongezeke kiongezeke. Kwa hiyo tunasema ni tabia. So suluhisho lake ni unatakiwa upange kuweka akiba kwa asilimia ya kipato chako. Hiyo ndio suluhisho. Usipange akiba kwa kiasi, kwa sababu kiasi unachopata pesa kinaweza ikavari mwezi mmoja mpaka mwingine. Weka kwa asilimia. Unasema maybe mimi nitakuwa naweka 5% au 10%. Kuna formula tutakuja kuizungumza huko mbele ya kuweka akiba, inaitwa 50 30 20% rule. Tutaiangalia maana yake nini, lakini in fact uanze tu kujiandaa kisaikolojia kwamba niwe na utaratibu wa kuweka akiba kulingana na asilimia ya kipato ninachokipata. Hiyo ni attitude nzuri. Ukianza kujenga hiyo tabia tu ya kusema tu kwamba nitakuwa naweka kwa asilimia, unaanza kujiondoa. Sasa regardless, ukipata 1,000 maana yake shilingi 100 ni akiba. Ukipata 10,000 kama unasema asilimia 10, maana yake shilingi 1,000 ni akiba. Ukipata 100,000 maana yake shilingi 10,000 ni akiba. Ukipata 1,000,000 maana yake 100,000 ni akiba, kama unasema naweka asilimia 10. Kwa hiyo ndio suluhisho. Kwa hiyo ndio kama hapa mtakachotofautiana ni kiasi cha akiba. Anayepata akiba ya mshahara, labda nimechukulia mfano wa mshahara kwa sababu hapa tunazungumza kwamba labda kufanya uwekezaji kupitia mshahara. Ukimchukulia mwenye mshahara wa 500,000, yeye atakachoweza ataweka akiba. Kama amesema akiba yake ni asilimia 10, akiba yake itakuwa 110,000. Mwenye 1,000,000 itakuwa 160,000. Mwenye 2,000,000 atakuwa 280,000 plus all other mahitaji mengine, haya mapato mengine, nimeweka mshahara, posho ya nyumba, posho ya usafiri. Nimeangalia nature ya organization yetu, ni vitu ambavyo mtu anaweza akavibajetia asilimia ngapi kwenye hivyo ana save at least. Kwa mtakachotofautiana ni kiwango cha akiba ya kuweka kiasi kulingana na unapata kiasi gani kila mwezi. Hiyo ni kisingizio namba moja ambacho watu huwa wanakisema Kama sababu ya kutokuweka akiba au kutokuongeza akiba. Kipato changu kidogo. Kwa hiyo suluhisho lake, panga kuweka akiba kwa asilimia ya kipato chako unachopata. Utaanza kuweka attitude positive na tabia ya kuweka akiba. Kisingizio cha pili huwa kinakuwa ni kama kinyume cha kipato. Watu wanakimbilia kwenye okay, matumizi ni mengi, pesa napata, lakini nayo matumizi huwa yanaongezeka kila siku, na yenyewe tunaita kisingizio kwa sababu nikitafakari vizuri ni sababu ambayo haina mashiko, bado inajengeka katika tabia yako. Kwa mfano, mtu anasema hela yenyewe nikipata yote inaishia kwenye matumizi, sasa naiwezaje kuanza kuweka akiba? Ndio concern ya watu wengi sana, wale ambao wana justify kwa nini asiweke au asiongeze akiba. Lakini tuangalie mfano mmoja ili tuweze kuelewa hili swala. Tuangalie swala la mshahara. Kwa mfano, ukiangalia kwenye mshahara wako, salary slip, amount ambayo inasomwa kwenye barua yako ambayo ndio waga inasoma pale basic salary, utakuta ni kubwa kuliko kile kiwango ambacho in fact kinaingia kwenye akaunti yako kwa ajili ya matumizi. Tunaita net amount. Unaambiwa labda salary yako 3,535,000, let's say kwa mfano, wewe ni labda senior staff somewhere au principal. Katika hii 300,000 sasa kuna makato yale ya kisheria, kuna PSSF makato labda 170,000, kuna NSSF, NHIF, ule mchango wa mtumishi kwenye bima ya afya unakatwa labda 106,000, unalipwa kitu pay as you earn 800,000. Kwa hiyo unakuta at the end of the day deductions kwa mfano hapa inakufanya unabakia 2,453,000. Hiki ndicho kiwango ambacho utafanya nini, utakachoanza wewe kukiplania. Hauplanii hichi hapa, haiplanii kitu hichi hapa. Kwa hiyo hata ingepungua hapa ukakopa tena ikaja ikaja ikafanya nini, ikapungua hii, bado ule mwezi ambao umekopa makato yameongezeka, utaanzia kwenye kile kiasi ambacho kimebakia ndio utajipania matumizi. Tafasiri yake ni nini? Huwa tunajiswitch matumizi kutokana na amount ambayo unayo. Kwa watu wengi, yakipanda mapato na yeye anajiswitch kwenye high, maisha ya juu kidogo, yakishuka kidogo anaanza kupunguza baadhi ya vitu. Hiyo ni automatic. Kama hauko smart, ndio wengine waga wanatengeneza madeni mabaya tunaita, unaanza kukopa kwa ajili ya ku maintain status yako ya maisha ambayo labda uliingia haukustahili. Kwa hiyo tunaita hichi ni kisingizio kwa sababu unaweza ukaepukana na hii solution yake, bado ni ile ile ya kuweka akiba kulingana na kipato unachokipata. Na hii inatupeleka kwenye concept ambayo ndio imebeba dhana nzima ya hii uhamasishaji, imebeba dhana nzima ya hii na kama some sort of mini course kwenye uwekezaji, kuweka akiba, ambayo tunaita ni pay yourself first. Ndio solution pekee ya kusema matumizi ni mengi wakati pesa unayopata ni kidogo, ni kuanza kujiweka wewe mwenyewe, unajilipa kwanza. Unajilipa kwanza ni concept kwanza ambayo ndio tutakuja kuiangalia hapo mbele, maana yake nini concept ya kujilipa kwanza, ili uweze kujenga tabia ya kuweka akiba. Hope utakuwa umeenjoy kujua hizo sababu au visingizio tunavyosema vya kuwafanya watu wasiweke akiba. Kwenye kipindi kinachofuata, kama ninavyosema, tunaenda kuzungumzia concept au dhana ya pay yourself first au jilipe kwanza wewe mwenyewe kama suluhisho ya kuepukana na hivi visingizio ambavyo nimevisema. Hope umeenjoy, tuonane katika kipindi kinachofuata.